Tunayoikanyaga na kuitumia kwa matumizi mengi. Nikaelezea nikasema, ardhi hii Mungu ameipa uwezo wa kuzalisha vitu vingi tunavyovihitaji sisi viumbe tulio juu yake. Nikaeleza wako viumbe wengi kama ndege wa angani, wako wanyama wa porini na wa kufugwa, na sisi binadamu bado wako hayawani au vile vitambaavyo chini. Ardhi imepewa kuzalisha mahitaji ya hao viumbe. Nilifafanua sana, nikasema kwenye ardhi, wapendwa, ndipo kila kitu cha mahitaji ya viumbe hai. Tunapoviona vitu vya juu na vingine vya chini vya namna yoyote, vimezaliwa na ardhi. Hapa Biblia imezungumzia habari ya chakula, kwamba ardhi huwa inazalisha chakula na chakula hicho kinalimwa kwenye ardhi hii. Ardhi inakubali kupokea hiyo mbegu uliyopanda, inaiotesha, inaizalisha, na mazao yake ndiyo riziki ya wewe uliyelima. Yaani nikaitafakari ardhi kwa matamko hayo, nikakubali kwamba ardhi ni maisha yetu. Tumefananishwa na ardhi. Tuliposoma ile Malaki sura ya 3 na ule mstari wa 12, Biblia inazungumzia, inasema, na mataifa yote watawaiteni heri, maana mtakuwa nchi, mtakuwa nchi ya kupendeza sana. Si ndio wapendwa? Sisi ni ardhi, sisi ni nchi ambayo Mungu akasema kwa zile baraka ambazo Mungu amezitaja atatufanyia sisi, kama anavyoifanyia ardhi kwa baraka zile za mvua, anasema sisi nasi tutakuwa nchi ya kupendeza sana, tutazalisha mambo. Sisi humu wengi wetu ni mafundi. Sisi humu wengi wetu tumeajiriwa serikalini. Sisi humu wengi wetu ni wakulima. Sisi humu wengine wetu ni wafanyabiashara. Kwa hiyo kila mmoja anayo kazi mkononi. Sasa kwa hizo kazi, hiyo ndiyo nchi inaonyesha unatakiwa kuzalisha. Kazi ya mikono yako ni lazima izae. Na sisi kama ni ardhi, Mungu alitamka, nitabariki kazi ya mkono wako. Kwa tamko hilo, haleluya, ndio nikaeleza nikasema ni lazima tusimame na tamko la Mungu. Tunapoangalia habari za Mungu na Ibrahimu, huko ndiko Mungu alianza na huyu mzee. Baada ya kumwita akaitika, akakubali maelekezo ya huyo muumba mbingu na nchi. Mungu alitamka hivi, Abraham, kubariki nitakubariki, kuongeza nitakuongeza, kukulinda nitakulinda, kila uendako nitakuwa pamoja na wewe. Haya ni matamko ambayo Mungu aliyasimika kwa baba yetu wa imani. Tunarithi hiyo. Sisi ni warithi, si ndio wapendwa? Sisi ndio uzao, sisi ndio watoto turithio kwa baba yetu. Kila alichokipewa na Mungu sisi ndio tunakipokea kutoka kwake. Kwa kuwa na sisi tuko kwenye sekta mbalimbali za mambo ya kazi ya kuzalisha ili tuwe na mali. Wapendwa, Biblia inasema sisi ni nchi, lazima tuzae sana. Kazi yako ya mkono ulionayo mkononi mwako, yaani wapendwa, utabiri ni huu, lazima tusimame na huyu Mungu ambaye analishika agano lake wala halipunji. Lazima alisimamie neno alilolisema, tuyaone kwa macho yetu mambo hayo aliyoyasema. Lazima tuzae. Unajua Biblia imeongea inasema, nanyi mtakuwa sio wa kukopa bali ni wa kukopesha. Kazi zako zikulipe wewe. Hiyo ndio maana ya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni hivi, wewe ujitosheleze.
Usiwe ombaomba, usiwe tegemezi kwa mtu mwingine, maana unayo kazi mkononi. Niwakumbushe watu wa Mungu, hakikisha kazi yako inakulipa kuanzia wewe.